Katika swala zima la maisha, watu wamekuwa wakikosana kwa sababu mbalimbali na sio vizuri, na imekuwa watu kutokuelewana kwa sababu mbalimbali, na hasa katika tasnia hii ya habari tumepata kuona kuna watu ambao wanakuwa hawaelewani. Kwa mfano, unaweza kukuta mtangazaji wa kituo fulani labda akienda sehemu fulani kutafuta taarifa fulani, basi anafanyiwa tunaita ubaguzi, discrimination. Yani anakuwa hapewi nafasi ya yeye kuwa huru katika ile nafasi, anakuwa tofauti na zingine. Na hii imetokea kwa Haji Manara, ambapo tuliona kwa mwandishi wa habari ambaye anaitwa Priska Kishamba, ambapo baada ya kutoa taarifa zile kwamba baada ya kuonekana kuwa anajadili jadili na mwingine, basi Haji Manara yeye aliwaza vingine na akawaza, na kusema kweli hakujua wanajadili nini, lakini kama uliona live, uliona, nafikiri utakuwa unaelewa. Alimwambia akae kimya na asiongee chochote, na hivyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo kuwa kuna kitu watu wanakuwa hawaelewani kwa sababu mbalimbali ambazo zinakuwa hazijawekwa wazi. Pale ugomvi unapotokea unakuwa wazi, yani ugomvi ukitokea, yani ile kuwa wanatupiana maneno inakuwa wazi, lakini wakati wa kuweza kuwasilisha kwamba ni sababu gani ambayo imesababisha watu waweze kugombana inakuwa haielezwi na watu wakapata kuelewa na kujua kwamba tatizo ni nini. Basi hiyo ilitokea hivyo. Na kwa upande wa Clouds uliweza kuona ni jinsi gani ambavyo ilikuwa, na kwa upande wao hawakuweza kuja juu kama ilivyokuwa hivyo, kwa sababu ile ni kazi yao ya waandishi wa habari, lazima changamoto hizo zijitokeze. Lakini kwa upande wa Priska Kishamba, yeye aliweza kujinadi na kusema kwamba anaenda kushtaki, japokuwa mwisho wa siku ilikuwa ni kimya, hakuna kilichoendelea. Na hivyo huo ndio ugomvi ambao ulitokea siku hiyo na.